Mbinu ya tatu, utoaji wa sadaka. Utoaji wa sadaka inayokupa mamlaka yako juu ya kuifungua asubuhi yako iliyofungwa. Wakorinto wa kwanza sura ya 5 ule mstari wa 7 anasema, basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale, mpate kuwa donge jipya, kama vile mlivyo hamkutiwa chachu. Kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yani Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo kadhaa ya kujifunza hapa, lakini leo nimepewa mawili makubwa ndani yake kwenye hii mbinu. Jambo la kwanza, ujue uhusiano wa Agano la Kale na Agano Jipya kisadaka. Ujue uhusiano wa Agano la Kale na Agano Jipya kisadaka uliojengwa juu ya msalaba wa Yesu. Kwenye hiyo Wakorinto wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7 inasema hivi, Pasaka wetu. Kwa nini? Kwa sababu kuna Pasaka wao. Kitabu kile cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 28, Waebrania 11:28 inazungumza habari za Musa kwa imani, kwa imani akamchinja Pasaka. Kwa imani akamchinja Pasaka. Walikuwa na Pasaka wao, na sasa tumepewa Pasaka wetu. Tunahitaji kujua hili kwa kufuatilia mahusiano yaliyoko kati ya Pasaka wao na Pasaka wetu, ili uweze kujua uhusiano ulioko. Bwana Yesu asifiwe. Yako mambo kama manne hivi nafikiri, manne kwenye haya mahusiano ambayo yatakusaidia uweze kupata kitu kizuri. Jambo la kwanza, Pasaka wao ni kivuli cha Pasaka wetu ambaye ni Pasaka halisi. Kile kitabu cha Waebrania sura ya 10 ule mstari wa kwanza. Basi Torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa, wala si sura yenyewe ya mambo hayo, kwa dhabihu zile zile wanazozitoa kila mwaka daima. Alafu anaendelea kuzungumza. Mimi nilitaka uone kivuli. Pasaka kwanza ni jina la aina ya sadaka kabla haijawa sikukuu. Kuna sikukuu ya Pasaka kwa sababu iliamriwa na Mungu akizungumza na wana wa Israeli kwenye kile kitabu cha Kutoka sura ya 12 ya kwamba ni siku ya kukumbukwa milele na vizazi vyote vya wana wa Israeli. Kwa hiyo nataka utizame anapozungumza, anasema Pasaka wetu amekwisha kutolewa sadaka. Kwa hiyo Pasaka wetu ni sadaka, Pasaka wao ni sadaka. Lakini Pasaka wao ni kivuli. Huwezi kuwa na kivuli bila nuru. Lazima kuna nuru. Kwa hiyo kama Agano la Kale lilikuwa limebeba kivuli cha Agano Jipya, inamaanisha ya kwamba Agano Jipya imebeba nuru. Unapotizama sasa, sijajua wangapi wanakumbuka zile kamera ambazo ukipiga alafu unaenda kusafisha unatoa negative. Mnakumbuka? Wangapi wanakumbuka? Ah, kumbe mtanielewa vizuri. Ukishaona negative inamaanisha unaweza ukatengeneza halisi yake. Sasa Biblia inapozungumza kivuli ina picha pana kuliko maelezo hayo niliyokupa, kwamba Agano Jipya ukitaka likusaidie kwa ajili ya kuangalia Agano la Kale, lazima upite msalabani. Lazima upite msalabani, maana msalabani ndipo palipotenganisha palipotenganisha Agano la Kale na Agano Jipya. Watu wengi sana wanafikiria Agano la Kale na Agano Jipya linatenganishwa kwa kitabu cha mwisho cha Agano la Kale na kitabu kile cha kwanza cha Agano Jipya. Haiko hivyo. Biblia inasema pasipo kumwagika damu hakuna agano. Kwa hiyo Agano Jipya na lenyewe lazima damu imwagike ili iwepo, na ilimwagika msalabani, na ndipo pale Agano Jipya lilipoanza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili kwenye hicho, au kipengele cha pili, Pasaka wao alifunikwa na utaji ulioondolewa alipofunuliwa Pasaka wetu msalabani. Pasaka wao alifunikwa na utaji ulioondolewa alipofunuliwa Pasaka wetu msalabani. Wakorinto wa pili sura ile ya 3 mstari wa 14. Wakorinto wa pili 3:14 inasema, ila fikira zao zilitiwa uzito, kwa maana hata leo hivi wakati isomwapo Agano la Kale, utaji huo huo wakaa, yani haikufunuliwa kwamba huondolewa katika Kristo. Ni andiko limeandikwa kama vile kitendawili fulani hivi, lakini ngoja nikueleze iwe rahisi uweze kuelewa. Utaji unaozungumzwa juu ya kwamba ilikuwa ni habari za Musa, ukiendelea kusoma hii habari toka pale mapema kidogo, ni ule mfuniko wa nguo aliyokuwa anajifunika akitoka kwenye uwepo wa Bwana. Alikuwa akitoka kwenye uwepo wa Bwana, uso wake ulikuwa unang'aa, unawaka, kiasi ambacho wana wa Israeli walikuwa wanapata shida kumsogelea. Kwa hiyo alikuwa akitoka kwenye uso wa Bwana alikuwa anafunika utaji. Utaji ulipokuwa unakaa, walikuwa hawawezi kujua kama bado anao ule upako au umeondoka, kwa sababu upako ule Biblia inazungumza yana kwamba ulikuwa unabatilika. Maana yake ni kwamba ukishapungua unaondoa ile nuru aliyokuwa nayo, ile nuru inaondoka, na ikishaondoka yeye alikuwa anajua anarudi tena kwa Bwana. Akitoka huko anatoka na moto mwingine, lakini amejifunika. Bwana Yesu asifiwe. Ule utaji mpaka leo umekaa juu yao kwenye fikira zao. Kwa nini? Kwa sababu hawakutambua, hawakukubali, hawakuelewa ya kwamba utaji uliofunika Agano la Kale unaondolewa kwa Agano Jipya. Ndio maana watu wengi sana waliokoka, wachache sana wanasoma Agano la Kale vizuri. Wengine hawasomi kabisa. Hawasomi kabisa. Kwa sababu wanaamini ya kwamba agano letu ni jipya, ni sahihi kabisa. Lakini usipojua mahusiano na Agano la Kale ambalo ndilo limesababisha likaja Agano Jipya, itakuwa ngumu sana kuweza kuelewa lugha ya Agano la Kale ambayo ilikuwa inazungumzwa kwa kivuli, ikituelezea juu ya halisi ambayo imekuja katika kipindi hiki cha Agano Jipya, na kimoja wapo ni sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unakuta mara nyingi sana mafundisho mengi yanayohusu sadaka, mistari mingi inapatikana Agano la Kale. Usipojua namna ya kuunganisha, kuna aina ya sadaka watu wengine wanazikataa. Nilienda mahali fulani kwenye kanisa moja, nilipewa kufundisha masuala ya uchumi, alafu nikagusia mahusiano ya uchumi wa mtu na sadaka ya fungu la 10. Kwa hiyo nikafundisha na umuhimu wake.
Na kuwatia moyo wale ambao hawajaanza kutoa sadaka ya fungu la kumi watoe fungu la kumi. Baada ya wiki alinipigia simu mzungu mmoja. Mzungu mmoja alikuwa kwenye semina hiyo ndani ya hoteli moja. Ametafuta simu yangu akaipata, akanipigia akasema, nimesikia lile neno ulilofundisha la fungu la kumi. Nimechukua hiyo fungu la kumi kupeleka kanisani. Mchungaji ameikataa. Nasema sisi hatuna sadaka ya fungu la kumi. Umepata wapi haya mafundisho? Alikataa kwa ajili ya nini? Ni kwa sababu hakujua uhusiano ulioko kati ya sadaka ya Agano la Kale na sadaka katika Agano Jipya. Unaziunganisha namna gani kwa njia ya msalaba, ili uweze kuona kile kilichotokea kikitokea kwako kwa namna nyingine, sawasawa na jinsi Mungu alivyokuwa amekusudia. Bwana Yesu asifiwe. Kipengele cha tatu, Pasaka wao alikuwa na utukufu, lakini Pasaka wetu ana utukufu uzidi. Wakorinto wa pili sura ile ya 3 ule mstari wa 7 mpaka wa 9. Anazungumza Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 7 mpaka wa 9. Anasema hivi: basi ikiwa huduma ya mauti iliyoandikwa na kuchorwa katika mawe ilikuja katika utukufu, hata Waisraeli hawakuweza kuukazia macho uso wa Musa kwa sababu ya utukufu wa uso wake, nao ni utukufu uliokuwa ukibatilika. Je, huduma ya Roho haitazidi kuwa katika utukufu? Kwa maana ikiwa huduma ya adhabu ina utukufu, siuze huduma ya haki ina utukufu unaozidi. Bwana Yesu asifiwe. Utukufu maana yake nini? Udhihirisho, kujulikana, kutambulikana kiutendaji. Kwa hiyo Biblia inapozungumza habari za Yesu, inazungumza, anasema naye neno akafanyika mwili, nasi tukauona utukufu wake, au tukauona udhihirisho wake, kama mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Udhihirisho, utukufu ni udhihirisho. Ukisoma habari za wana wa Israeli kipindi cha kuhani Eli, sanduku lilipochukuliwa pakawa panaitwa Ikabod. Ikabod maana yake utukufu umeondoka. Roho Mtakatifu yupo kila mahali, lakini nguvu zake hazidhihiriki kila mahali. Zikidhihirika, utukufu wa Mungu umedhihirika. Anaposema Ikabod, maana yake utukufu unaweza ukaondoka na utukufu unaweza ukarudi. Anaposema utukufu uzidio, maana yake ni kwamba utukufu unaweza ukawa mdogo na utukufu ukawa mkubwa. Anapozungumza utukufu maana yake nini? Anapozungumza juu ya udhihirisho, maana yake udhihirisho wa Mungu unaweza kuwepo na unaweza usiwepo. Udhihirisho wa Mungu unaweza kawa kidogo na unaweza kawa mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kuonyesha jinsi ambavyo Biblia inazungumza juu ya kitu kilichotokea kwenye kipindi cha Musa, kwamba vile vitu alivyokuwa anafanya vilikuwa na utukufu. Kwa hata walipokuwa wanachinja Pasaka wao kulikuwa na udhihirisho wa Mungu. Maandiko yanatuambia kama utukufu wa kwao ulitokea katika kipindi cha Agano la Kale ambalo lilikuwa na upungufu, ndio maana likaja hili lingine, Agano Jipya. Si zaidi sana katika Agano Jipya utukufu ni mkubwa kuliko ule uliokuweko kipindi cha Musa. Watu wengi sana wanatamani kipindi cha Musa. No, tamani kipindi cha kwetu, kwa sababu hiki kipindi cha kwetu cha Agano Jipya wakina Musa walikuwa wanakipata kwa kivuli, walikuwa wanakisikia tu, walikuwa hawajaona halisi, walikuwa wanakisikia tu, wanatabiri kinachokuja. Sisi tunapokea kile walitabiri wao.
Kwa hiyo wewe ukisema unatamani ule upako aliokuwa nao Musa bila kuuweka katika mazingira ya sasa, inamaanisha kuna namna fulani hujaona kwenye maandiko. Kwa sababu utukufu aliokuwa nao Musa ni mdogo kuliko utukufu ambao Yesu amekuja nao kwa ajili ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah.